Tunachukua mchele hapa kwa ajili ya ile familia ya vipofu. Hiyo ni kilo 20. Kilo 20 tayari bro?
Eh.
40,000 na ngapi?
48,500.
48,500 na mfuko.
Eh.
Ah, nije basi chenchi yangu hapo. Jamani tuko Chanika hapa. Tunanunua vitu kwa ajili tu ya wale ndugu zetu ambao ni vipofu. Kwa hiyo ina maana kuna baadhi ya vitu vingine tumeenda kuchukua hapa. Kama unaona niko na Adamu pale. Yeye anachukua vitu. Vitu hivi hapa vyote. Sasa kaka utafungaje hapa?
Kama ndafunga hiki hapo kwanza.
Eh?
Nafunga iko hapo na hiki hapo.
Utafunga nini nani?
Hivi na hiki hapo.
Hiki hebu sasa, hebu weka hizo chumvi humu ndani. Adamu weka hizo chumvi humu ndani.
Maharage.
Alafu hata na hizo sukari pia singeziweka humu ndani.
Sukari ziko humu.
Sukari hizo hapo.
Au tuziache au hebu futafuta mfuko, kunguta huko chini mfuko eh.
Zitie humo humo. Kunguta chini.
Maharage hujanunua?
Maharage hatujachukua, subhanallah, tumesahau maharage.
Funga juu hapa.
Hivi jamaa na maharage yani.
Lete kamba.
Shika kamba hii.
Maanake ingia hapo.
Wapi?
Pale kuna boda boda nimechukua mimi pale. Kuna chochoro ndani yake pale.
Kuna chochoro.
Eh.
Basi mtazamaji wa DTV hapa tunafunga funga vitu kwa ajili tu ya kwenda kwa wale ndugu zetu vipofu.
Kwani pale hakuna?
Kama unaona vitu vilivyochukua hapo. Ni mafuta ya alizeti ambayo tumechukua. Kuna ndoo ya sabuni, kuna sabuni pale, kuna unga wa ngano pale. Kwa hiyo nachukua maharage na yenyewe haya hapa nilisahau kuchukua. Hapa ni maharage kwa ajili ya familia yetu ile. Kama nitachukua haya na vitu vingine vinaendelea. Kwa hiyo kilo 10 itakuwa shilingi ngapi? 28. Hapa tayari jamani tushaweka mizigo yetu. Kama unaona hapo tunaondoka. Mzigo wa kilikuu umeingia kwenye pikipiki.
Sema tangulia nyinyi, tangulia mimi basi kuja.
Ondoke.
Mimi maelekea.
Sisi ngoja ona.
Eh, nyinyi mtangulia mimi.
Sisi ngoja tutangulie kwa sababu sisi ndio tutawahi utufate nyuma, si ndio? Haya. Kaka unaenda wapi? Hata hapa tunaondoka. Wataka univunje miguu bado sina hata nani wa kumwachia ulisi.
Twenzetu babu.
Haya, twende. Tangulia wewe. Yeye anapajua wapi? Sisi ndo tunapa. Wewe twende moja kwa moja hivi.
Sisi tunakuelekeza.
Tunaelekea njiani, tupo tunaenda kwa ndugu zetu Chanika. Jamani tumefika kwa ndugu zetu hapa. Naona wapo hapa nyumbani.
Salamu alaikum.
Asalamu alaykum jamani.
Salamu alaikum.
Wazima? Shika da.
Wazima jamani.
Umeona sio mbali blaza. Umeshafika.
Asante sana.
Ah. She. Huyu mbona kama niko sijamkuta siku ile? Asalamu alaykum. Mbona kama sijamkuta siku ile?
Alienda kuoa.
Alienda kuoa? Wewe ulioa?
Bado hajaoa bwana.
Ah, nani kwa mbona simuoni mwingine?
Nani? Yule bwana mkubwa mwingine? Bwana ujumbe anasema sio kaingilia wapi?
Baba yuko wapi?
Baba anajisikia hivyo hapo kule kwenye mjengo wa pili.
Ah, mjengo wa pili. Haya, sawa, hamna shida. Salamu alaykum. Safi, shikamoo. Vipi hali?
Salimie.
Huyu ndio mtoto wako wa kiume?
Eh.
Yule ambaye tukuja kipindi kile mdogo mdogo? Ndio huyu hapo. Ah.
Dada yake kwa wawili hao.
Yule mwingine namjua, kale kakike. Hicho nakijua.
Anaitwa nani? Mulhat. Wewe Mulhat wewe.
Dada vipi? Nimekuletea mchumba leo, umemuona huyu hapa. Wewe nataka kuoe hapa kabisa, tunamaliza leo.
Mimi hapa niangalie.
Mablaza si wapo wanapokea mahali yetu?
Bila shaka.
Wewe si unapokea mahali?
Bila shaka.
Ah, mahali unapokeaje wakati kaka zako wako hapa jamani?
Bila shaka tena toa hiyo noti tena.
Eh?
Toa noti sasa hivi.
Nitoe nini?
Toa noti sasa hivi bana, mtu aoe. Kufungia Ramadhani.
Ila kufungia Ramadhani. Mtazamaji wa DTV, leo nimefika Familia hii, familia ya vipofu. Hapa ni watu watatu ambao hawapo hapa leo hii, ambaye ni baba, ambaye baba yeye anaumwa, yuko nyumba yake ile nyumba kubwa kule, na mwingine yule kabinti kadogo kapo shuleni, na mwingine kaka yule naye ameenda kwenye vitembezi tembezi zake, lakini alipata taarifa kwamba anakuja, ametoka, sijui ameelekea wapi. Lakini yote kwa yote nashukuru Mungu kwa sababu tumekuta familia yote hapa mbili ziko. Kwa ina maana hapa kwa yule ambaye ametufanikisha kwa ajili tu ya kuchangia pesa za chakula hii familia, namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika hapa. Siku ile nilivyokuja hapa kuleta vile vyakula vya mara ya kwanza sikumkuta kaka huyu. Pia nimuulize alienda wapi, lakini naambiwa eti alienda kuoa. Asalamu alaykum.
Usalama vipi?
Safi mzima eh?
Kama kawaida vipi?
Uko poa?
Fresh fresh tu.
Mambo anasemaje?
Kama kawaida.
Uko poa kabisa lakini
Kama kawaida fresh.
mbona siku ile nimekuja sijakukuta hapa?
Kuna sehemu nilienda kidogo kutembea tembea kidogo.
Ule nasikia ulienda kuoa.
Kuwa bado bwana.
Kuoa bado? Unasubiri nini?
Mwenyezi Mungu akipenda mwezi wa 10 naweza nikaoa.
Unaoa, umepata mchumba?
Yupo
Anakupenda kweli wewe?
Kweli kabisa.
Yeye naye anaona kama anaona wewe ndio uone.
Wewe unaona wewe. Mimi ndo sioni tu.
Kwa amesema atakuvumilia kila kitu.
Anasema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Nyumbani wanamjua?
Imani unamjua ila atamjua tu.
Baba bado hajamjua.
Bado sijaelekea.
Usimfiche fiche sasa. Yaani usimfiche fiche, inabidi nyumbani wamjue, sawa? Kwa kuwa wewe na hilo tatizo lako inabidi kila mtu ambaye yuko pamoja na wewe nyumbani cha kwanza wamjue, sawa?
Wewe.
Haya, ukitaka kuoa uniambie mimi bwana, nikuchangia hata mahali kidogo, sawa?
Poa poa.
Hamna shida. Mambo mengine lakini hebu unajihusisha na nini?
Kama kawaida. Hivi ndivyo tu unafanya kazi zangu ndogo ndogo.
Kazi zako ndio kazi gani hizo?
Nauza uza nazi, nauza uza nazi, nauza uza karanga, nauza.
Karanga hizo unazitembeza mtaani au unafanyaje?
Nazipendeza tembeza mtaani.
Unatembeza mtaani. Na unauza karanga kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Muda kidogo mwaka kama mwaka hivi.
Kama mwaka. Ulipewa biashara wewe. Ukaiua.
So mimi ndugu yangu alipewa biashara kaua.
So wewe kumbe. Wewe ukupewa ile biashara.
Mimi bado sijapewa biashara.
Haya bwana, hamna shida. Mtazamaji wa DTV, huyu ni mmoja wa watu ambao tumekuja hapa na yeye kumtembelea hapa nyumbani, lakini ni pia yeye haoni. Lakini lengo la kuja hapa leo ni kuleta vyakula vya hii familia ambayo iko hapa kwa pamoja. Sheikh, salamu alaykum bwana.
Alaikum salam.
Zima ustazi mkubwa kabisa anayetarajia kuwa ustazi siku moja.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi heri?
Safi kabisa.
Saumu unaona hii uko ndani ya saumu, si ndio?
Ipo.
Chungu cha ngapi leo?
Cha pili.
Cha pili eh? Lakini vipi unaonaje? Kali sana.
Kawaida tu.
Kawaida eh? Mambo mengine lakini tumekuja bwana, kuna mtu akaniambia leo tuwaletee chakula kwa ajili tu ya kufanya iftari ya hapa nyumbani, sawa eh?
Safi kabisa.
Kwa hiyo ina maana hapa tukimaliza, naamini tutataka dua yako ya pamoja kwa ajili tu ya kumwombea heri mtu huyu ambaye ametutumia vitu hivi kwa ajili tu ya kuweza wewe kuwafanya muweze kufunga mwezi wa Ramadhani, sawa eh?
Sawa.
She, kaka mkubwa, salamu alaykum bwana.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzima wewe?
Alhamdulillah.
Za siku.
Kheri kabisa.
Uko poa kabisa.
Tumshukuru Mungu.
Nimekuja leo bwana, nadhani nilikupigia simu jana nikakwambia nakuja. Leo namshukuru Mungu nimekuja na nimefika salama kabisa. Vipi za tangia siku yetu tulivyoondoka hapa nyumbani?
Tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda.
Baba unasema anaumwa.
Baba ajisikie vibaya, ajisikii vizuri.
Anaumwa nini hasa?
Inamsumbua miguu.
Hata kutembea hawezi.
Natembei yani. Tembei.
Na sasa hivi kwa?
Ipo kule kwenye mji wake wa pili.
Lakini ulimpa taarifa.
Taarifa anazo na nilikutana naye asubuhi akasema basi niendeni tu kakutane nao wageni.
Haya sawa, hamna shida. Binti, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Mzima?
Mi mzima.
Alafu nimekwambia nimekuletea mume, umemuona? Adamu yule pale. Bonge bonge hivi, mtu na kichwa chake kizuri kizuri.
Sijamuona. Sijamuona.
Haya basi hamna. Ngoja Ramadhani iishe hapa, tutakuja kuleta mahali Adamu atakaje kuoa, sawa?
Sawa.
Haya bwana, mtazamaji wa Dini kakubali bwana na wewe. Mbona unaweka vikwazo vikwazo bwana, unataka ukataliwe Adamu? Haya mtazamaji wa DTV jamani, leo tumeleta vyakula, nikwambia nimeleta vyakula vingi. Hapa mbele yangu kuna mafuta haya. Haya ni mafuta ya alizeti ya Singida ambayo ni kilo 20 na lita 5, kilo ambayo ni lita 5, mafuta haya ya Singida lita 5 ni mafuta ya alizeti. Hapa kuna unga wa ngano huu ambao ni wa Azamu ambao ni kilo 5 Na huu hapa tena kilo 5. Hapo inakuwa kilo 10. Hapa kuna sabuni hizi za jamaa unazoziona hapa. Kuna chumvi hizi hapa unaziona nimenunua kwa ajili ya hii familia, ziko hapa, ziko chumvi 6. Kutoka hapo kuna majani ya chai haya kwa ajili ya chai chai muda wa kufuturu futuru ambayo itawasaidia kwenye hii familia. Kuna sukari hizi hapa ambayo ni kifuko cha kwanza. Kifuko cha pili, kifuko cha tatu, kifuko cha nne, kifuko cha tano ambayo hii ni sukari kilo 5, ambao hapa sasa nikaamua ninunue tambi. Zile tambi ambazo kama nimnunulia Bibi Mwajuma, hizi hapa tena nyingine ambazo nikaamua nizinunue hapa, hizi hapa ambazo ziko tambi 21 ambazo ziko hizi hapa za Mo, ni nzuri tu, pakti ziko pakti 21 hapa. Kwa ina maana unaziona hizi hapa. Ziko nyingi tu ndani. Kwa ina maana hii familia itagawana. Kabini ninunue na maharage haya hapa. Haya ni maharage mazuri tu kwa muda kama huu wa mwezi wa Ramadhani watapika ndugu zetu. Maharage yako kilo 10 haya hapa. Ina maana watagawana kama familia. Baada ya kununua vitu vyote hivyo, kuna vitu tena vingine hivi hapa. Hii ni unga wa sembe. Si mtapika jamani hata ugali? Ugali si unalika? Basi huu hapa unga wa sembe kilo 25. Nikanunua na sabuni hii hapa. Hii sabuni ya unga bwana ya ndoo hii. Hii hapo ni kilo 3 hiyo ya sabuni ya unga, sawa? Nikaja nikanunua tena na mchele huu hapa. Huu mchele, sawa ndugu zangu? Huu hapa utawasapoti ndani ya siku mwezi wa Ramadhani masuala ya daku daku, sawa? Huu hapa ni kilo 23 nimechukua, sawa? Huu utawasaidia sana katika hii familia yenu hivyo, sawa? Hebu dada washukuru yule ambaye amefanikisha kuwanunulia hivi vitu.
Atamfanyia wepesi, atamjalia.
Dada, hebu mshukuru yule mtu ambaye amefanikisha kuleta hivi vitu.
Namshukuru Mungu amjalie, amfungulie riziki, amfungulie milango ya baraka, atukumbuke na sisi kama sisi watu na sisi tupo. Mwenyezi Mungu atamfungulia baraka kama na
Amina. Nawe kaka sema lolote.
Kwanza tunamshukuru Mungu aliyojaliwa kuleta hivi vitu. Mungu amuondolee mazito na mabalaa, alete tena na tena na mengine zaidi na zaidi atufanyie.
Nawe hapo kaka.
Mimi bana namshukuru Mwenyezi Mungu amfungulie riziki, alete zaidi ya hii mwezi kama huu na miezi mingine tofauti. Tuseme alhamdulillah rabbil alamin.
Amina. Kaka sasa chukua mic hapa. Tufungie kwa dua hapa kidogo.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Thumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Thumma rabbana taqabbal salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sawbatana wa sujudana. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Thumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i wal amwat. Allahumma jamilna bil afiyati was salama, haqiqna bit taqwa wal istiqama, zidna min mujibatin nadama. Kasami'u du'a ya rabbal alamin, innaka ala kulli shay'in qadir, kulli ijabatu ilayka jarir, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndugu zangu ambao mnatazama hapa kupitia DTV, asanteni kwa wale wote ambao wanaendelea kusupport watu wote ambao nawaleta hapa. Nimefikisha chakula hiki katika ndugu zetu hawa wapendwa, na ndugu zetu wako kwenye mfungo wa Ramadhani kwa kipindi hiki. Kwa hiyo wewe ambaye umetuma vyakula hivi, Mungu akubariki sana, kwa sababu utaendelea kuwapa hawa nguvu na hamasa haswa ya kufunga Na kuwakose kabisa kusema eti si hatufungi kwa sababu hatuna chakula. Basi Mungu ameweka mkono wake hapa kwa ndugu zetu hawa, wamepata chakula, lakini kila kitu ni kwa nguvu yako wewe Mwenyezi Mungu ambaye unabariki wanadamu hawa ambao wanaendelea kuwakumbuka wanadamu wenzako, kwa sababu ni mara chache sana binadamu kumbuka binadamu wenzake kama hajala. Kwa hiyo Mungu akubariki wewe ambaye umeendelea kusapoti hii na uendelee kusapoti kwa watu wengine na wengine wengine zaidi wenye uhitaji zaidi. Enda nami kupitia DTV, mimi naitwa Fabian Kisaka. Until the next time.